Wewe ni mgawaji wa miji na viunga vyake na malisho yake. Wewe ni mponyaji, wewe ni muumbaji, wewe ni daktari katika madaktari, ni mwalimu katika walimu, mfalme katika wafalme, baba katika mababa, mchungaji katika wachungaji. Wewe ni yote katika yote. Jua inapozama Bwana, tunapoanza siku ya 26, neema yako iende pamoja nasi Bwana, kama ilivyokwenda pamoja nasi siku ya jana ilianza juzi, jua ilivyokuwa inazama. Tunatukuza jina lako kwa neema hiyo uliyotupa ya kuona Baba siku nyingine, kama ilivyoandikwa kwa Bwana akasema na iwe nuru, ikawa nuru, ikawa vyema. Bwana akatenganisha nuru na giza, ifanya nuru kuwa mchana na giza kuwa usiku, na ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya kwanza. Baba, kama ulivyosema ya kuwa siku inaanza Baba wa rehema jioni, Baba anza nasi siku ya leo Baba inapozama, na neno lako Bwana litutamie, litutakase Bwana, liondoe mabaya yote katika mioyo yetu. Baba, kama kuna sehemu tulimpa shetani nafasi, uiondoe Baba na kutusamehe, ili Bwana tunapoingia Baba katika ulimwengu uliopo ambao ni ndoto ama ulimwengu wa kiroho, tupate kuwa na ushirika nawe, tupate kujificha Baba usiku huu Baba, tukiwa katika ndoto ama ulimwengu uliokuwepo. Tuonyeshe Baba kila kitu kupitia macho ya mioyo yetu Baba, yanayotumika kuona katika ulimwengu wa kiroho. Linda roho zetu Baba katika Baba usiku huu, na Jehova mweza yote, tukiwa katika kitabu cha Yoshua sura ya 21, mwendelezo Baba wa rehema ya mgao Baba wa rehema kwa ajili ya Walawi. Tunatukuza jina lako kwa ajili ya Baba sisi kama Wakoathi, sisi kama wana wa Aruni, maana Baba wa rehema makuhani Baba walipata maeneo yaliyopo karibu na Yerusalemu, ili baadaye ilivyokuja kujengwa hekalu wapate kutumika Baba kwa ukaribu zaidi Baba wa rehema katika hekalu iliyojengwa katika mji wa Sayuni. Hata mimi nitumie kama chombo chako Baba jioni leo, na Baba wote wanaotufuatilia kutoka katika mataifa tofauti tofauti, usiwanyime baraka za jioni ya leo. Waliopo Baba wa rehema mbele ya madhabahu Baba wa rehema wako tayari kula na kunywa. Nisiseme yaliyo kwangu Bwana, sema yaliyo kwako. Sema na afya mtu huyu, sema na maisha mtu huyu, sema na mifumo yote, sema naye Baba katika siku hizi chache Baba zilizobaki 6 kabla mwezi huu Baba haijafikia Baba wa rehema hitimisho yake. Na Baba tuwe na wakati mzuri jioni katika jina la Yoshua, na mtu mmoja aseme amen. Basi mtakatifu wa Bwana, tulipitia sura ya 20 na almost wiki mzima. Wiki iliyopita tulipitia sura ya 20 na ikihusu miji ya makimbilio, ile agizo la Bwana ya kuwa Yoshua na awaambie wana wa Israeli watenge miji ya makimbilio, na tukiona kuwa miji ya akiua kwa bahati mbaya, hakutakiwa damu yake imwagwe, maana damu hiyo ingekuwa ni damu isiyokuwa na hatia na ingepata kunajisi nchi. Na Mungu aliwaambia wana wa Israeli ya kuwa wasinajisi nchi ama ardhi, maana yeye aliketi katikati yao. Kama Bwana aliketi katikati yao na akawasii wasinajisi ardhi, maana katika hiyo ardhi Bwana alitamalaki. Nasi Bwana sasa aketi katikati, bali Bwana anaketi ndani yetu. Kama anaketi ndani yetu, basi hiyo ardhi hakika yake uitunze, usinajisi, ili uwepo wa Bwana iendelee kutamalaki ndani. Bwana alikuwa anakaa katikati ya wana wa Israeli akiitwa kama Bwana aketie katikati ya watu wake. Lakini sasa Yesu Kristo alivunja hekalu, alivunja.
Alivunjaje hekalu? Hekalu ilikuwa na maeneo matatu. Hekalu ilikuwa na mahali patakatifu pa patakatifu, sehemu iliyokuwa na ile sanduku la agano ama kiti cha rehema cha Bwana katikati ya watu wake. Alafu palikuwa na mahali patakatifu, mahali patakatifu patakatifu, alafu mahali patakatifu. Mahali patakatifu palikuwa na kinara cha taya 7, palikuwa na meza ya mkate wa uonyesho uliyebeba mikate 12, na palikuwa na madhabahu ya dhahabu ama madhabahu ya kufukizia uvumba. Na eneo hilo katika hekalu walikuwa wanaketi Wayahudi. Alafu palikuwa na ua la nje. Ua la nje iliwakilisha nini? Ua la nje iliwakilisha sehemu ambayo walikuja kukaa wa mataifa. Pale ndipo wale Masadukayo walikuwa wanafanya biashara. Yesu akamwaga vitu vyao, lakini ni eneo waliyekuwa na keti mataifa. Lakini eneo hilo lilikuwa na umuhimu gani? Tuliona ya kuwa ua la nje ilikuwa na vyombo viwili katika ile hema ya makutano. Ilikuwa unapoingia katika lango iliyokuwa upande wa mashariki, ilikuwa na lango moja ile hema ya makutano. Na unapoingia katika ile lango ambayo ilikuwa ni moja, bila shaka ulienda ukakutana na madhabahu ya kuteketezwa. Ina maana tunapoingia kwenye wokovu, moja kwa moja tunaingia na tunayokutana nayo ni msalaba wa Yesu. Umeona? Hatimaye pale ile madhabahu ya shaba ama madhabahu ya kuteketezwa, baada ya hapo ulikutana na ile beseni ambao yalibeba maji kwa ajili ya makuhani kunawa kabla hujaingia kwenye maskani iliyokuwa ni mahali patakatifu na mahali patakatifu patakatifu. Sasa Kristo alikuja ili watu waketi wapi? Mungu aketi atoke kwenye hekalu iliyojengwa kimwili, bali aingie kwenye hekalu ambayo ni mwili wetu. Ndio maana Yesu alivunjaje hekalu? Hili ni jambo ambayo imepiga watu wengi sana chenga. Yesu aliposulubishwa juu ya msalaba, alisulubishwa asubuhi saa 3. Ilipofika saa 6, kwa nini alisulubishwa asubuhi saa 3? Ni kwa sababu asubuhi palitolewa sadaka ya kuteketezwa ya mwanakondoo juu ya madhabahu. Umeona? Na mikate isiyotiwa chachu. So Yesu Kristo alikuwa ndiyo sadaka hizo zote. Ndio maana asubuhi unaposema saa 3 tunasema asubuhi. Yesu akawakilisha ile sadaka ya kuteketezwa ya asubuhi iliyebeba mpaka na sadaka ya kumiminwa pia iliteketezwa ikawa ni sadaka yenye harufu. Ilivyofika saa 6, basi dunia ikaingiwa na giza. Ina maana ikawa ni ile siku ya Bwana ambayo jua ilifunikwa. Umeona? Alafu ikawa giza mpaka saa 9. Ilivyofika saa 9, Yesu akapiga kelele akasema, imefanya nini? Imekwisha. Na wakati huo kabla hajakata roho, ile pazia la hekalu iliyetenganisha mahali patakatifu pa patakatifu na mahali patakatifu ikachanika katikati, alafu ikafunguka. Ina maana waliokuwepo hekaluni, ukiona ile picha ya Yesu unaona watu wanatoka mbio hekaluni, maana walivyoona pazia imechanika alafu wakaona mahali patakatifu patakatifu, walijua watakufa, maana kule aliingia kuhani tu, na si kila wakati, aliingia mara moja kwa mwaka. Ina maana siku ya 10 mwezi wa 7 iliyokuwa ni siku ya upatanisho. So wakakimbia wakidhani watakufa, lakini ndio maana Kristo akaondoa nini? Ile kiambaza iliyetutenganisha na mahali patakatifu patakatifu. Ndio maana sasa hiyo ikatupa kibali cha sisi kuweza kumfikia Mungu, maana aliyemfikia Mungu alikuwa ni kuhani mkuu, Mungu aliyeketi katikati ya wana wa Israeli. Ina maana kuhani mkuu ndiye aliyekuwa na uwezo wa kuwakilisha Waisraeli wote na watu wote wageni waliyeketi katikati ya Israeli. Lakini akiingia mahali patakatifu katika kiti, mbele ya kiti cha rehema, Lakini baada ya Yesu kuivunja hekalu, na maana hekalu, pazia hekalu kuchanika, alafu ikatoka kuwa hekalu ikaenda ikawa nini? Kanisa. Sasa maana kanisa, unaona, ina maana mpaka huku panaonekana ni kana kwamba hapa inatakiwa ifunikwe, alafu huku ndio iwe mahali patakatifu patakatifu, hapo iwe mahali patakatifu, alafu ua la nje iwe nje ya kanisa, ndani ya compound. Unaona jinsi vitu hivi vinakuwa vinayo maana, kama unaweza kuvielezea, bila shaka Roho Mtakatifu anaweza kukuongoza ukaomba nayo. Sema kuanzia sasa, kama Bwana alivyokuwa na keti katikati ya watu wake, akitengeneza katikati ya watu wake maskani yake kwa kumpa Musa maagizo ya kutengenezwa maskani ya Bwana ili aketi katikati ya watu wake, akaitwa Bwana aketie katikati ya watu wake. Lakini watu wake aliyewachagua akawafanya kuwa tunu kwake, akawafanya kuwa uzao mteule, akawafanya kuwa taifa la kimakwani, wakamkataa, naye akaondoa uwepo wake katikati yao kwa mwanaye wa pekee, kuivunja hekalu na kulijenga katika siku tatu. Hekalu ikachanika pazia iliyetenganisha mahali patakatifu patakatifu na mahali patakatifu, na ikawa kanisa, naye Kristo akalijenga hekalu kwenye mwili wake, naye anaketi ndani yangu. Naye akasema kuwa hamjui ya kuwa nyinyi ni hekalu la Roho Mtakatifu. Mimi ni hekalu la Bwana. Kama hekalu ilivyokuwa na maeneo matatu, mahali patakatifu patakatifu na mahali patakatifu na ua la nje, nami ninao maeneo matatu. Ninayo roho inayowakilisha mahali patakatifu patakatifu, ninaye nafsi inayowakilisha mahali patakatifu, ninaye ua la nje inayowakilisha mwili wangu. Nami katika jina la Bwana, katika jina la Bwana, kama uwepo wa Bwana ilivyotamalaki katika hekalu la Bwana, katika maskani ya Bwana, ndipo uwepo wa Bwana itamalaki katika mwili wangu ambao ni hekalu. Kristo akavunja hekalu iliyojengwa kimwili, akahamishia katika mwili wake, naye akifufuka ndani ya maisha yangu na kunifanya kuwa hekalu la Roho Mtakatifu. Anayegusa hekalu anagusa Bwana, anagusa mboni la jicho la Bwana, na Bwana anyoshe mkono wake juu yake katika jina la Yoshua. Atakayenigusa usiku huu awe anagusa hekalu la Bwana na uwepo wa Bwana inayetamalaki kwangu, maana kama Bwana alivyoambia Yoshua ya kuwa ambia wana wa Israeli nao wate miji ya makimbilio, na katika miji ya makimbilio walioua pasipo kusudia wakimbilie miji ya makimbilio, maana wasiuawe. Wakiuawa ardhi yako ita nami naketi katikati ya ardhi yako, nami Bwana unaketi ndani yangu kama hekalu, mwili wangu kama ardhi, na utakasike, uondolewe magonjwa yote, uondolewe mabaya yote, uondolewe balaa zote, uondolewe laana zote, iondolewe kila uvimbe, iyeyushe kila uvimbe, iondolewe kila uchafu, iondolewe giza iliyofunika mwili wangu usionekane, kama Bwana alivyosema, nchi na itakasike, mwili wangu utakasike, nafsi yangu itakasike, roho yangu itakasike, katika jina la Yoshua, katika jina la Yoshua. Na mtu mmoja aseme haleluya, sema asante Bwana. Wacha nikwambie, Roho Mtakatifu tunapoanza, hatujaanza kusoma Biblia, tayari Bwana anatuongoza, alafu anatupeleka kwenye maombi, na lazima upokee, kwa sababu wacha nikwambie, kuna wakati mwingine lazima wanayekuja usiku kukutesa kwenye ndoto, unapokwenda kulala useme ya kuwa kuanzia leo wanayekuja usiku kwenye ndoto zangu, wanayekuja kwenye usingizi wangu, wachawi wote wanayekuja, kama Bwana alivyoketi katika hekalu lake, kama Bwana alivyoketi katika maskani yake iliyekaa katikati ya watu wake, akaitwa Bwana aketie katika watu wake.
Katikati ya watu wake. Ndivyo Kristo akaibomoa hekalu iliyojengwa kimwili na akaijenga katika mwili wake, naye anakaa ndani yangu, nami mwili wangu ikiwa na maeneo matatu, ikiwa na ua la nje, ikiwa na mahali patakatifu, ikiwa na mahali patakatifu patakatifu. Wanayekuja waone ua la nje, wakaribie ua la nje, washindwe kuingia kwenye ua la nje, maana kuna lango moja inayowakilisha Kristo Yesu aliyesema ya kuwa mimi ndio lango, hakuna anayekwenda kwa Baba pasipo kupitia kwangu, hakuna anayekwenda na kufikia madhabahu ya kuteketeza pasipo kupitia kwangu, hakuna anayekwenda na kunawa kwenye beseni pasipo kupitia kwangu, hakuna anayeingia kwenye mlango ya maskani ya Bwana na kuingilia mahali patakatifu na mahali patakatifu patakatifu. Nami najificha mahali patakatifu patakatifu, mnitafute msinipate. Watakupata, watakupata. Kwanza maombi uliyoomba, mbingu yenyewe inasema haleluya, mbingu yote inasema haleluya. Mungu anakufurahia, maana kwanza maombi yako yanadhihirisha ya kuwa neno la Mungu linakaa kwako kwa wingi, sio kukaa tu. Neno la Mungu unauelewa, umeongozwa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anapata malighafi ya kuweza kutengeneza nao bidhaa iliyo bora. Sema Roho Mtakatifu, tumia bidhaa iliyo bora ndani yangu na kutoa bidhaa iliyo bora katika jina la Yoshua. Umeona ya kuwa kama una neno la Mungu, Roho Mtakatifu ataitumia kama malighafi kutengeneza bidhaa iliyo nzuri. Nani yuko pamoja nami? Sema haleluya, haleluya. Inawezekana ulikuwapo, ulitakiwa uombewe hapa upone. Nasema hivi, Mungu anataka kugusa mtu jioni ya leo. Sasa sura ya 21, sura ya 21, mgao wa kabila la Lawi, mgao wa kabila la Lawi, mgao wa kabila la Lawi. Sasa mgao wa kabila la Lawi na kabila 12 yameshagawiwa maeneo yao. Kabila la Rubeni walishagawiwa urithi wao mashariki mwa mto Yordani. Kabila la Gadi walishagawiwa eneo lao ya urithi wao mashariki mwa mto Yordani. Kabila la nusu kabila ya Manase wameshagawiwa eneo lao la urithi upande wa mashariki mwa mto Yordani. Na makabila 9.5 yakigawiwa eneo lao la urithi, eneo gani? Upande wa magharibi mwa mto Yordani. Kabila la Benjamin, kabila la Simeoni, kabila la Naftali, kabila la Dani, kabila la Isakari, kabila la Asheri, kabila la nani mwingine? Efraimu na nusu kabila ya nani? Manase. Makabila 9.5 hayo yakishagawiwa. Walawi walitakiwa watawale katika makabila yale 12 ya Israeli. Umeona kuna tofauti kati ya makabila yanayotengeneza taifa la Israeli na makabila ambayo ni watoto wa Yakobo. Si wote watoto wa Yakobo walitengeneza taifa la Israeli. Hapana. Watoto 10 wa Yakobo walitengeneza taifa la Israeli, na wajukuu wangapi? Wawili wa Yakobo ambao ni Manase na Efraimu. Lakini ukisema habari za watoto wa Yakobo, watoto wa Yakobo ni kama ifuatavyo. Watoto waliyezaliwa Yakobo na Lea ni kama ifuatavyo. Pana Rubeni, Simeoni, Lawi, Yuda, Isakari, Zabuloni pamoja na mtoto wa kike Dina ambayo hakuhesabiwa. Watoto wa kike hawakuhesabiwa katika taifa la Israeli. Hii imetokea mpaka katika makabila mengi sana hapa kwetu Tanzania ama Afrika. Bado kuna dhana ya kutokutambua wanawake hata katika kumiliki. Lakini wacha nikuambie, kwa sasa hivi Kristo alishaondoa jambo hilo. Wote wako sawa, watoto wa kike na wa kiume wanao uwezo na mamlaka ya kurithi ardhi, ya kufanya kazi zote. Bwana Yesu asifiwe. Sasa watoto kati ya Yakobo na mjakazi wa Raheli, watoto wa Yakobo na mjakazi wa Raheli. Mjakazi wa Raheli aliitwa nani? Bilha. Bilha akamzalia Yakobo Dani pamoja na Naftali. Na Watoto kati ya Yakobo na mjakazi wa Lea ambao ni Zilpa. Zilpa akamzaa Gadi na Asheri, na Raheli akimzalia Yakobo watoto wawili ambayo ni Yusufu pamoja na Benjamin. Hawa ni watoto wa Yakobo. Lakini unaposema habari za makabila yaliyotengeneza taifa la Israeli, unakuta kuwa Lawi anakosa kuwepo, Yusufu anakosa kuwepo. Katika watoto 12 unatoa Lawi na Yusufu, alafu nafasi hizo mbili wanapewa watoto wa Yusufu ambayo ni nani? Ni Efraim na Manase. Ina maana Yusufu anapokea ile nafasi ya mzaliwa wa kwanza ambayo alipokea mgao maradufu. Ina maana kumbe Mungu utazama mbali. Aliyetakiwa kuwa mke wa Yakobo kihalali alikuwa nani? Alikuwa Raheli. Maana Yakobo alipofika kule Harani alimkuta Raheli akampenda, lakini janja za Labani ndizo zilizofanya Yakobo akamuoa Lea, na alivyomuoa Lea hatimaye akaja kuoa kipenzi chake. Baadaye akamuoa nani? Akamuoa Raheli. Lakini kumbuka, angemuoa Raheli, kimsingi Yusufu alitakiwa ndio awe nini? Awe mzaliwa wa kwanza. Lakini ndivyo ilivyokuja kutokea. Ndio maana nasema hivi, usihangaike na watu hata kijijini, hata mjini hapa wanayetaka kukudhulumu. Maana wacha nikuambie, Mungu ni Mungu ambayo hu take low profile. Mungu ni Mungu wa hatua kwa hatua. Mungu anajua jinsi walivyokuonea. Mungu anajua jinsi walivyokufunika. Mungu anajua jinsi walivyochukua hatima yako. Lakini si eti Mungu amenyamaza. Mungu amewaacha kwanza watambe. Mungu amewaacha kwanza wajione wanaweza. Lakini wacha nikuambie, Mungu akawaruhusu kwanza wafurahi, lakini Mungu anakuletea kicheko cha kudumu kwa jina la Yoshua. Mungu anakuletea kicheko cha kudumu kwa jina la Yoshua. Maana kicheko cha mwisho huwa kinakuwa ni kicheko kizuri na cha kudumu kwa jina la Yesu. Wacha nikuambie, Mungu anaweza akanyamaza wakati watu wanakutesa, lakini akakupa nafasi hiyo kuwa kama darasa ya mateso, akakupa nafasi hiyo kama mtu ambayo yuko jangwani. Mungu anaruhusu watu wanachukua nyota, wanachukua tima, wanachukua kila kitu, alafu unabaki umekaa unang'ang'a macho, yani hujui moja wala mbili. Unafika unasema mimi kweli bora nisingezaliwa. Unasema sasa nimefikia mwisho, naona kama mimi hata mwakani ndaona sina kitu. Hapo unapofikia unasema sasa mimi ni sufuri, sina chochote, sina lolote. Unasema mimi wala hata sikustahili hata kuwepo hapa duniani. Hapo ndipo sasa Mungu anakuona ya kuwa sasa unafaa kabisa kuwa ni wa kwake, maana Mungu anapenda mambo manyonge. Mungu hutumia mambo manyonge. Mungu anamfanya Yesu azaliwe. Jambo jema lingeweza kutokea Nazareti. Je, jambo jema inaweza katokea kwako? Je, jambo jema inaweza katokea kwako? Jambo jema imetokea kwangu mimi ambao nilikuwa si chochote si lolote. Jambo jema itokee Tanzania kwa jina la Yesu. Jambo jema itokee kwako kwa jina la Yesu. Nasema hivi, Mungu atumii mambo makuu. Tangu nianze kufanya kazi ya Mungu nimekuwa na ukaribu na Mungu. Ndio maana saa nyingine unaona na huwa natazama tu. I do just look politely, check people closely. Nasema hivi, acha hizi mbwembwe na kelele watu wanapiga duniani. Dunia itanyoka, itanyoka kama mchina aliyenyeshewa mvua. Jina la Yesu. Dunia itanyoka kama mchina aliyenyeshewa mvua ya barafu kwa jina la Yesu. Dunia itanyoka. Tunakoelekea, subiri, tunaelekea kwenye zama za neno. Piga kelele, fanya ufanyavyo, tumia visaidizi vyote uwezavyo, ukipenda mpaka jasho lako. Lakini nasema kama Mungu aishivyo, dunia itanyamaza kimya kama mchina aliyenyeshewa mvua ya mawe kwa jina la Yesu. Asomaye na fahamu mambo, Roho Mtakatifu ambie Bwana, ambie kanisa lake. Nasema hivi, usione vitishio hivi vyote. Imagine Italia ndani ya masaa 24 wanakufa mtu 781. Hiyo haijawahi kutokea kwenye historia. Ndani ya masaa 24. Nasema hivi, kimbilio liko wapi? Msaada uko wapi? Tumaini liko wapi ya mwanadamu? Tumaini alipo kwa madaktari na watafiti. Tumaini alipo kwenye chanjo na madawa. Tumaini lipo kwa jina la Yesu. Sema tumaini langu liko kwa jina la Yesu. Mimi na uzao wangu Mimi na taifa langu la Tanzania, mimi na mkoa wangu, mimi na wilaya yangu, mimi na kata yangu na tarafa, mimi na kijiji changu, mimi na kabila langu, mimi na familia na ukoo wangu. Tumaini letu ni kwa yeye aliye hai, maana yeye anapenda wampendao na wamtafutao kwa bidii, maana hao ndio atakayemuona. Nami nimuone Bwana kwa kipindi hichi ambao dunia inawayawaya, dunia imelewa, dunia inawayawaya, dunia inawayawaya, lakini Bwana asimame kwa niaba yangu na watu wangu. Bwana asimame kwa ajili yangu wakati uchumi inaharibika ya mataifa, uchumi wangu isimame, uchumi wa taifa isimame, uchumi wa watu wangu isimame katika jina la Yesu. Na Mungu aseme haleluya. Uchumi haitayumba. Nani anayepokea bidhaa inayotoka kwenye mataifa mengine? Mataifa mengine tunamshukuru Mungu hata kwa taifa letu hapo unaweza kutembea. Huwezi kutembea Uingereza pasipokuwa na kibali cha kutembea, hata Ufaransa. Lakini nasema hivi, huu ni wakati wa Waafrika kujulikana ya kuwa Bwana ameandaa nyakati za mwisho kwa ajili ya Waafrika. Ndio maana nasema hivi, mpaka sasa hivi sidhani kama kuna Mwafrika kesi za kifo pamoja na magonjwa yapo yameshatia mguu katika Afrika, lakini nakwambia hata reti ya Bwana kuicontrol katika nchi za Afrika inatia moyo. Sema asante Bwana, maana umekumbuka kazi aliyefanya Simeoni Mkirene aliyekuwa Mwafrika, aliyemsaidia Yesu kubeba ile msalaba kuelekea Golgotha. Nami nisaidie Bwana kupeleka Injili, maana akasema ya kuwa nendeni ulimwenguni kote mkawafanye kuwa wanafunzi wangu, mkabatiza kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na mkawafundisha kuyashika yote niliyowaagiza. Bwana, sisi ambao hatukuwa taifa, sasa umetufanya kuwa taifa. Sisi ambao hatukuwa watu, umetufanya kuwa uzao mteule, umetufanya kuwa taifa takatifu, umetufanya kuwa taifa la kimakuhani, ili tuhubiri habari njema ya ufalme wako. Baba, tuongoze katika kuhubiri habari njema, tuwapelekee injili ya kweli, wasife waishi Bwana, ili wapokee injili ya kweli katika jina la Yesu. Nasema hivyo watu wa Mungu, Mungu anatuvuta sana kwenye maombi, maana huu ni wakati wa kuomba. This is the time for calling upon the name of the Lord. If you have time, don't waste any time. The world is perishing. If the world is perishing, then to whom are we going to preach the good news? To whom are we going to spread the gospel? We have to stop the perishing, the coronavirus. We have to tell the coronavirus to keep quiet. Lazima tuambie corona ya kuwa inyamaze kimya, maana lazima tuhubiri Injili, maana ili mwisho ifikie mwisho, lazima habari njema ya ufalme wa Mungu ihubiriwe katika mataifa yote. Nani anayehubiri habari njema ya ufalme wa Mungu? Kuna wengine wameshamwacha Mungu moja kwa moja. Kuna maeneo ambayo makanisa yameshauzwa, mengine yamegeuzwa kuwa misikiti, mengine yamegeuka kuwa kumbi kubwa kubwa. Nasema ya kuwa Mungu atusamehe katika mataifa yote. Mambo watu wametenda, ni kweli watu wamenajisi dunia, watu wanafanya mambo mabaya sana. Mtu anatengeneza silaha ya kuwa mwanadamu, mwanadamu aliyeumbwa na Mungu, mwanadamu aliyeumbwa kwa mfano wa Mungu. Ukiniona mimi unatakiwa muone Mungu, nikikuona wewe nimuone Mungu. Nitengeneze silaha kali kwa ajili ya kuangamiza mwanadamu kwa ajili gani? Utengeneze ugonjwa kwa ajili ya kuangamiza mwanadamu kwa ajili gani? Nasema hivi, God will rule. Mungu atatawala tawala za wanadamu. Kila tawala inaye na watu wa Mungu itapotea kwa jina la Yesu. Kila utawala inayetaka kutawala dunia kwa njia za magumashi magumashi itapotea kwa jina la Yesu. Mungu atainua watu wake. Mungu atainua watu wake. Watu wa Mungu hawatakufa, wataishi, watasimulia matendo makubwa Bwana aliyetenda kwa ajili yao. Niseme, nisikie haleluya. Nasema hivi, mtu wa Mungu, hofu imetanda duniani kote. Waafrika wanapata usingizi. Na kuambia mataifa mengine, people are not sleeping. In the other nations, people are not sleeping. People are not walking. If you cannot walk, what of if you had nothing to eat? Where are you going to get that thing? Where are you going to get money to buy food? You were caught unaware. You were unprepared. You prepared nothing in your store. And now, You are told that you are not supposed to move outside. What are you going to spend? What are you going to eat with your family? That is why we have to praise the Lord, because we can still move, we can walk, we can still mix up. This is the mercy of the Lord upon the African people who are underrated. Neema Mungu ameweka juu ya Waafrika ambao wanadharauliwa, wanaitwa na majina yasiyostahili. Nasema hivi, Nazareti inakwenda kutokea jambo jema kwa jina la Yesu. Nazareti inakwenda kutokea jambo jema kwa jina la Yesu. Sasa hebu tuende kwenye sura ya 21. Roho Mtakatifu niache sasa niende Bwana. Let me move on. Time. Mgao wa kabila la Lawi, sura ya 21 kitabu cha Yoshua. Kitabu cha Yoshua ni kitabu cha 5, kitabu cha 6 kwenye Biblia yenye vitabu 66. Baada ya Mwanzo, Kutoka, Walawi, Hesabu, Kumbukumbu la Torati, unafika kitabu cha Yoshua sura ya 21. Mgao wa kabila la Lawi. Kwa nini mgao? Si mgao wa urithi. Urithi umeshagawiwa makabila 12. Lawi wao Mungu ndiyo fungu lao, Mungu ndiyo tegemeo lao, Mungu ndiyo urithi wao. Sema mimi ni Mlawi, Bwana ndiyo sehemu yangu ya urithi, Bwana ndiyo mgao wangu, Bwana ndiyo uchumi wangu, Bwana ndiyo mapato yangu, maana ninamtumainia Bwana kama Walawi walivyomtumainia Bwana, nao wakapata mgao kutoka kwa Bwana. Sema haleluya. Umeona, Walawi walipata mgao kutoka kwa Bwana, lakini urithi hawakuwa nao, maana waliambiwa ya kuwa wao wasingepokea urithi, maana wa baba yao alitenda mabaya. Lawi alitenda mabaya wapi? Mwanzo sura ya 34. Yakobo anakuwa ameshakwepa kaka yake Esau. Anamwambia Bwana, kaka, wewe tembea tu na watu wako, ninao watoto na mifugo, tunaenda taratibu. Akakunja akaenda Shekemu, akanunua kiwanja, akajenga pale, akaketi katika eneo la Shekemu. Hatimaye pale katika Shekemu, mtoto wa mfalme wa Amori ambayo aliitwa Shekemu akamwona Dina akitembea jioni. Si unajua tena mtoto wa mfalme. Akamtweza Dina. Alipomtweza Dina, jambo hilo haikuwa jema, lakini na Dina naye kwa nini atembee mwenyewe jioni kwenye nchi ya ugenini? Usitembee katika eneo la hatari, watakatifu wa Bwana, maana wewe unatafutwa. Angalia tembea yako, angalia ongea yako, angalia ushirika wako, ni wakina nani unayeshirikiana nao, ni katika maeneo gani unashirika na watu wengine. Dina anatembea jioni, hatimaye Amori anamtweza, na baada ya kumtweza, hatimaye Amori anakwenda kwa baba yake ambaye ni mfalme akuwa aolewe huyo binti. Lakini kwa nini hakwenda tu kwa baba yake moja kwa moja ili aombe kumwoa Dina pasipo kumtweza? Na kuambia hivi, watakatifu wa Bwana, kuna wakati mwingine vitu vingine ukiangalia vitu hivyo vinakuwa asili yake ni Biblia. Amori alimtwezaje Dina? Alimbeba akaondoka naye mpaka nyumbani kwake, akaenda nao mpaka nyumbani kwake. Ndio maana hata walivyokuwa wanakwenda kuongea na mzee Yakobo, yeye na mfalme baba yake, Dina alikuwa amebaki wapi? Kafungiwa. Ndio hiyo ipo kwenye makabila mengine ya kuwa mtu anataka ameona binti, mzee bwana, hebu chukueni hizi fedha mkambebe huko huko alikoenda kuna nini, alipoenda sokoni, unabebwa mzobe mzobe. Ukishakwenda ukilala kwake, inatangazwa, inapelekwa tu, inapelekwa taarifa ya kuwa bwana huyo mnayemtafuta yupo wapi? Yupo kwetu. Umeona sasa, tayari umeolewa hivyo hivyo. Mambo mengi watu wameiga kutoka kwenye Biblia, lakini hawajui ya kuwa pana agano la kale, pana agano jipya. Ni yapi tuweke kwenye matumizi? Ni yapi tusiweke kwenye matumizi? Ni yapi ambayo ni mfano? Ni yapi ambayo ni utimilifu? Nasema hivi ya kuwa mambo yote unayoona duniani yana asili yake kwenye Biblia. Ukisoma Biblia utaelewa vizuri sana. Watu wengi sana, wamama wengi walibebwa mzobezobe. Hata umebebwa mzobe mzobe, je, ni chaguo lako? Je, kuna ubakaji kipindi hicho? Haukuwepo. Ndio hapo Sasa wengi waliolewa hivyo, bibi zetu, mama zetu waliolewaga hivyo, lakini asili yake ilikuwa kwenye Biblia, lakini Biblia Agano la Kale. Hatimaye kilichotokea ni nini? Yakobo akawakubalia kuwa kwa sharti moja, mkiingia kwenye agano la tohara wote watahiriwe. Wakakubali, wakawaambia wale, wakasawishi wale wa Shekemu ya kwa Bwana, mtu huyu ana mali nyingi sana, kwa watoto wake wataoa mabinti zetu, tuingie kwenye agano. Walivyokuwa wameingia kwenye agano la tohara, wametairiwa wakiwa bado wako katika maumivu, wanaume wote wa ile mji ama nchi. Hatimaye watoto wawili wa Yakobo ambao ni Simeoni na mdogo wake Lawi wakasema hao, huyo amewachezea. Wakaenda na panga zao, wale watu wako katika maumivu, wakaua watu wengi sana, wakaangamiza na mifugo. Jambo hile ikamtia doa Yakobo. Sasa Yakobo akasubiria mpaka wakati wake wa kufa, ndipo sasa anavotoa baraka zake. Mwanzo 49 mstari wa 7 anasema Simeoni na Lawi upanga wao ulikuwa na nini? Jeuri, wala hasira yao haikuwa na nini? Na huruma. Nami siungani na hasira yao, nami nitafanya nini? Nitawatawanya katika Yakobo. Ndio maana sasa Walawi wanapata miji 48 katika urithi wa makabila yote. Miji 6 katika miji 48 yanakuwa ni miji ya makimbilio. Bwana Yesu asifiwe. So sura ya 21 inaongelea miji 48 waliyepewa Walawi. Kumbuka ya kuwa urithi umeshapatikana, Kanani imeshapatikana, wewe umeshapata Kanani yako. Mpaka tunaingia kwenye sura 21 umeshapata urithi. Lakini kumbuka tuliookoka sisi ni Wakohathi, sisi ni Walawi, lakini wa mgao wa wana wa Haruni, maana sisi ni makuhani pamoja na Kristo. Lakini kumbuka ya kuwa hili mimi hii haipo kwenye maandiko, lakini mimi naweka. Nasema hivi, Yesu alikuwa uzao wa nani? Yesu alikuwa ni uzao wa mwanamke, uzao wa Mariamu, sio Mariamu. Upande wa mwanamke, Mariamu mama yake alikuwa ni wa kabila gani? Baba yake Mariamu alikuwa ni wa kabila la Yuda. Lakini mama yake Mariamu alikuwa na undugu na Elizabeti na Zakaria, ambao nitakusomea hapa ya kuwa waliketi kwenye mji wa vilima wapi ya Yuda, ambayo ilikuwa ni miji ya makwani. Ina maana Elizabeti na Zakaria walikuwa ni makwani. Ina maana kama mama yake Mariamu alikuwa na undugu nao, ina maana uzao wa Mariamu alikuwa na chembe chembe za wa Haruni. Hii ni mpya sasa. Baba ni Haruni, baba ni Yuda, alafu mama ni kuhani. Ndio maana nasema hivi, uzao wa mwanamke Yesu Kristo sasa anatufanya sisi tunakuwa ni wa kabila la Lawi, upande wa kitengo cha wazawa wa Haruni waliyepewa kibali cha kuwa makuhani. Sema mimi ni uzao wa Haruni. Umeona tunavyotafuta baraka hizo? Tunatafuta baraka zilizojificha. Waliyempokea Kristo kuwa ni pamoja na yeye, wamefanyika kuwa ni nini? Wajumbe wa agano jipya. Nione mjumbe wa agano jipya akipunga hivi. Tabia zako ni wa mjumbe wa agano jipya, ongea yako ni wa mjumbe wa agano jipya, kuangalia kwako. Kuna mtu mwingine akiingia mahali kila mtu anakuwa macho, maana angalie huku, yaani kila kitu anapandisha na kushusha. Yaani unaniangalia mpaka nasikia mpaka kwenye moyo, kakuangalia na jicho macho ya moyoni huyo. Mnaweza kuangalia mpaka ukajiona ukaenda ukajikua kama ukaanguka chini. Anakutazama kweli kweli, katoa macho. Mwambie usiniangalie kwa macho ya moyoni. Haleluya. Haleluya. Mchungaji, mimi watu kuniangalia mimi nakimbiaga. Sasa dondoo katika sura 21 kuna dondoo 4. Walawi wamwendea Yoshua na Eleazari. Walawi wamwendea Yoshua na Eleazari, hiyo ni mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Walawi wamwendea Yoshua na Eleazari. Walawi wamwendea Yoshua na Eleazari, mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Alafu miji 48 waliyepewa Walawi. Miji 48 waliyepewa Walawi, hiyo ni mstari wa 4 mpaka wa 8.
Miji 48 waliopewa Walawi, mstari wa 4 mpaka wa 8. Alafu miji ya makimbilio, hapana, miji ya makuhani, miji ya makuhani, andika mji wa makuhani. Miji ya makuhani ni mstari wa 9 mpaka 42. Miji ya makuhani mstari wa 9 mpaka 42. Alafu sehemu ya mwisho, Bwana alitimiza ahadi zake kwa Waisraeli na kuwapa mana. Bwana alitimiza ahadi zake kwa Waisraeli na kuwapa mana. Mstari wa 43 mpaka 45. Sasa hebu pata picha. Mstari wa 9 mpaka 40 mpaka 42. Mstari wa 9 mpaka 42 inaongelea habari za makuhani. Makuhani je, walikuwaje na Lawi? Lawi alikuwa ni mtoto wa tatu wa Yakobo na Lea. Baada ya Rubeni, Simeoni alikuwa ni Lawi. Lawi aliingia Misri na watoto wake wangapi? Watoto wake watatu. Lawi alimzaa Kohathi, akamzaa Gersom, akamzaa na Merari. So akaingia Misri na wana watatu wa kiume. Wana wa kike kama walikuwepo hawakuhesabiwa. Umeona, Dina hakuhesabiwa. Kwa sababu gani? Palikuwa na dhana ya jambo iliyotokea kwake Eva, lakini kumbuka ya kuwa Kristo alivyokuja aliondoa hiyo dhana. Ndio maana Kristo ametupa mamlaka ya uweza ya wote kuwa ni wanafunzi wake, na wote tukiwa tumetumwa ya kuwa twende katika mataifa wote tuwafanye kuwa wanafunzi wake, tuwafanye kuwa wanafunzi wake. Usiwafanye watu kuwa wanafunzi wako. Shida iliyopo kwa manabii, manabii, wachungaji na mitume ni kwa sababu wanafanya washirika kuwa ni nani? Ni wanafunzi nani wao kwao, si wa Yesu. Wewe si mwanafunzi wangu, wewe ni mwanafunzi wa Yesu. Wafanyeni kuwa nini? Wanafunzi wangu. Tufanye watu kuwa wanafunzi wa Yesu, tukiwafundisha kuyashika yote tuliyeagizwa na Bwana Yesu. Katika maagizo ametuagiza katika injili yake, anasema ya kuwa mmesikia imenenwa ya kuwa umpende jirani yako na mchukie adui wako. Lakini mimi nasema, nani anasema? Yesu anasema ya kuwa mapendeni maadui zenyu na kuwatendea nini? Kuwanenea ama kuwatendea mema wanayefanya nini? Wanayewaudhi. Lakini umeona sasa kuna maagizo tuliyeagizwa na Bwana Yesu, si maagizo ambao Waisraeli waliagizwa na nani? Na Musa. Ndio maana tuwafanye kuwa wanafunzi wa Yesu. Tukifanya nini? Tukikaa katika mapenzi ya Yesu. Nione mtu ambaye yuko tayari kukaa katika mapenzi ya Yesu akisema haleluya. Sema tena haleluya. Sasa umeona ya kuwa watakatifu wa Bwana, watoto watatu, hao watoto watatu ambayo ni Kohathi mzaliwa wa kwanza, Gersom mzaliwa wa pili, pamoja na Merari mzaliwa wa tatu. Kumbuka ya kuwa katika mjukuu wa Kohathi, mjukuu wa Kohathi ambao ni Aruni, Aruni mwana wa nane? Mwana wa Amram. Aruni ambao ni kaka yake Musa anatengeneza kizazi cha ngapi? Cha nne. Ukianzia kwa Lawi unakwenda kwake Kohathi, unakwenda kake Amram, unafikia kwake nani? Aruni ama Musa. Sasa kumbuka ya kwa mjukuu wa Kohathi ambayo ni Haruni anapewa kibali cha kutengeneza kabila la nini? Kutengeneza kabila ama familia ya makuhani. Ndio maana katika mgao wa sura 21 ambao ni ya Walawi unakuta ya kuwa iligawa katika mafungu mangapi? Manne. Ikagawiwa nani? Wale wa Kohathi ambao walikuwa ni wakuhani, ambao ni wa nyumba wa nani? Wa Aruni. Hatimaye inakuja Wakohathi ambao hawakuwa ni makuhani wakapewa miji 12. Lakini kumbuka ya kuwa wale ambayo ni watoto ama uzawa wa Haruni wanapewa miji 10 na ngapi? 13. Pata picha ya kuwa wale wa makuhani Wanapata nafasi kubwa katika nani? Katika kabila la Lawi, lakini ni kana kwamba wao walipewa nafasi ya kuwa kama mwana wa nani? Wa Lawi. Nafasi ya Kohathi na Wagersom pamoja na nani? Na Merari ikaenda sawa na nani? Na wale wa Aruni. Sasa kumbuka ya kuwa mstari wa 9 mpaka 42 inaongelea wazawa wa Aruni ambao ni makuhani. Hii inaonyesha jinsi ambayo idara ya ukuhani ni idara ambayo ni muhimu sana. Ndio maana watu wengi hawataki kufanya kazi ya ukuhani ambayo Yesu Kristo amesema tuenende. Kazi ya kunenda ni kazi ya kwenda kupata upatanisho, kazi ya kuwafanya watu kuwa wanafunzi wa Yesu, kazi ya kuwa makuhani pamoja na Kristo, kazi ya kuwa wajumbe wa agano jipya pamoja na Kristo. Sema, Bwana unifanye niwe mjumbe wa agano jipya, unifanye niwe kuhani pamoja nawe, niwe taifa la kimakuhani, mimi na kizazi, na tuwafanye wote kuwa wanafunzi wako na kuwahubiria habari njema ya ufalme wa Mungu kabla ya mwisho kufikia mwisho, katika jina la Yesu, amen. Sasa unaposhika agano hilo ya kuwa unahitaji kuhubiri habari njema ufalme wa Mungu, ina maana unayo maono, unayo ndoto ambayo ndoto lazima ipate kufanya nini? Itimie katika maisha yako. Ndoto yangu ni kuwahubiria Wachina habari njema ufalme wa Mungu. Ndoto yangu ni kuwahubiria Ulaya ambao watu wanakufa habari njema ufalme wa Mungu. Ndoto yangu ni kuhubiria dunia yote habari njema ufalme wa Mungu, maana mimi si wa kununuliwa kwa gharama yoyote. Mimi nimenunuliwa kwa damu ya Yesu. Ndio maana siku moja utaona nikikanyaga pale Yerusalemu, nikichambua Biblia na Wayahudi, nikiwaambia nyinyi mlikuwa ni uzao mteule, nyinyi mlikuwa taifa la kimakuhani, nyinyi mlikuwa tunu kwa Bwana, lakini mlikataa maagizo ya Bwana, mlikataa sheria ya Bwana. Sasa tusikilizeni, maana huu ni wakati wa kanisa. Sisi ndio makuhani kwa sasa mpaka tuondolewe, maana nyinyi mko kwenye mji wa makimbilio mpaka makuhani sisi tuondolewe, ndipo mtakuwa huru. Haleluya! Ukiwaambia mambo kama hayo wanatokwa na macho, wanasema hayo umejua wapi? Hayo umeyapata wapi? Yapo kwenye kitabu ambacho kiliandikwa huko. Haleluya. Sasa hebu sasa twende sasa kwenye sura ya 21. Kila moja fungua Biblia yako. Lakini nasema hivi, ingekuwa furaha yangu kama wote tungepata kuelewa sura ya 21. Maana wacha nikwambie, kuna sura ambayo unatakiwa uielewe vizuri kwenye Biblia, ambayo ukae nayo, maana ili uwe na agano na Mungu ama agizo la Mungu, lazima ujue kabisa kuwa unahitaji kuhubiri habari njema. Sisi tumefanya kuwa uzao mteule, taifa la kimakuhani na tunu kwa Bwana, ili tuhubiri habari njema ufalme wa Mungu ambao Wayahudi waliikataa, wakina Yona wakakataa kuendea mataifa mengine, wakamfanya Mungu kuwa ni wa kwao. Kuna watu wamefanya Mungu kuwa wa kwao, hawataki watu kwenda kuwafikia watu wengine. Ndio maana wafikie wale waliopo mtaani kwako, waliopo kazini kwako, waliopo mahala popote, waambie Yesu anawapenda. Kwa wakati ambao dunia inaishi katika hofu, waambie Yesu ndio mweza. Sema Yesu ni mweza. Kama ni mweza basi akulinde kwa jina lake. Hebu sasa twende kwa jina la Yesu. Twende sasa kwa jina la Yesu. Twende kwa jina la Yesu.
Wakati huo hao vichwa vya nyumba za mababa ya Walawi wakamwendea Eleazari kuhani na Yoshua mwana wa Nuni na hao waliokuwa vichwa vya nyumba za mababa ya kabila za wana wa Israeli. Wakanena nao hapo Shilo katika nchi ya Kanaani wakisema, yeye Bwana aliamuru kwa mkono wa Musa kwamba sisi tupewe miji tupate kukaa humo pamoja na malisho yake kwa ajili ya wanyama wetu wa mifugo. Basi wana wa Israeli wakawapa Walawi miji hii pamoja na malisho yake katika urithi wao.
Umeona sasa tayari wakafanya nini? Makabila mengine yote yalishapata urithi wao. Walawi ndio wamebaki. Yoshua tayari walishapewa mji wa Timnath-Sera, na Walawi wakachukua kitu kinachoitwa protocol. Nini? Wazee wao, wakuu wao, watu waliochaguliwa katika Walawi wakafanya nini? Wakawaendea nani? Yoshua na Eleazari Shilo. Kwa nini Shilo? Wana wa Israeli walipovuka mto Yordani, Mara ya kwanza waliweka kambi katika eneo inayojulikana kama Bwana atavingirisha nini? Aibu ya Misri. Bwana angevingirisha aibu ya Misri ambayo Kiebrania inajulikana kama nini? Inajulikana kama Gilgal. Neno Gilgal ni neno la Kiebrania yenye maana Bwana kuvingirisha aibu ya Misri. Tayari katika kituo kile wakaweka kambi. Nchi ya Kanani ikatekwa kutokea wapi? Kutokea pale pale Gilgal. Lakini baada ya utekaji wakagawiwa makabila mawili na nusu urithi wao katika yale makabila 9.5 upande wa magharibi katika eneo la Gilgal. Kabila la Yuda kura ya kwanza iliangukia Gilgal. Kabila ya pili ilikuwa ni Efraim Gilgal, na nusu kabila ya Manase katika Gilgal. Baada ya hapo, kumbuka ya kuwa nini, makao makuu ikapelekwa katikati ya Kanani. Kwa nini? Tayari ilivyotekwa upande wa magharibi ya magharibi ya mto Yordani, magharibi ya magharibi ya mto Yordani. Kumbuka ya kuwa mji wa Hai baada ya kutekwa na Shekem na Betheli, Yoshua akaenda akafanya agano na wana wa Israeli pale katika Shekem na katika ile bonde iliyokuwa kati ya mlima Gerizim na mlima Ebali. Pale ndipo sehemu Ibrahim alivyoingia katika nchi ya Kanani, alijenga madhabahu ya kwanza. So wakaenda pale, walipofika pale wakafanya agano na kulitangaza nini, zile laana pamoja na baraka ambayo Bwana aliwaahidi kupitia Musa. Baada ya hapo Yoshua akaona ya kuwa wasiende tena, wakirudi tena kuweka makao makuu Gilgal, tayari wakatafuta sehemu ambayo ilikuwa karibu na Shekem pamoja na Betheli pamoja na Yerusalemu, na wakaweka makao makuu Shilo. Sasa kumbuke ya kuwa Shilo sasa inachukua nafasi ya kuwa sehemu palipowekwa ama mahali palipowekwa jina la Bwana, na Bwana aliwaahidi hivi: mahali nitakapopachagua ndipo patakapowekwa jina langu, nanyi mtakwenda kuniabudu, mtakwenda kutoa sadaka zangu pale. Sasa tayari tunaona ya kuwa makabila yale saba pamoja na Yeshua wameshafanya nini? Wamegawiwa urithi wao Shilo. Ndio maana wakuu na vichwa vya Walawi wanamwendea Yoshua. Yoshua ni mzee kabisa, Eliazari pia ni mzee, lakini wanaendewa pale katika eneo la Shilo. Alafu wao wanawaita sasa nani? Wanawaita makabila yote na kuamrisha sasa ya kuwa kupitia kura wagawiwe Walawi sio rithi bali nini? Bali miji na malisho yake. Lakini Walawi wale wanayekwenda viongozi wao wanasema kama ilivyoagizwa kupitia Musa. Hebu soma Hesabu 35 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Soma Hesabu 35 mstari wa kwanza mpaka wa 5 uone ahadi hiyo kabla hawajaingia Kanaani.
Kisha Bwana akanena na Musa katika nchi tambarare za Moabu karibu na mto wa Yordani
Karibu na mto Yordani, tambarare ya Moabu ilijulikana kama eneo la Shitim. Shitim ilikuwa ni tambarare ya mto Yordan, kama nilivyo tambarare ya Moabu ambayo ni karibu na mto Yordani kama tulivyojifunza kule nyuma.
hapo Yeriko, akamwambia, uwaagize wana wa Israeli wawape Walawi miji wapate mahali pa kukaa katika milki yao, pamoja na malisho yaliyoizunguka hiyo miji kote kote mtawapa Walawi.
Umeona sasa, hilo ni agizo Bwana alitoa kupitia kinywa cha Musa. Musa bado hajafa, lakini Mungu anatoa agizo ya kuwa atakavyovuka na kuingia Kanani bila shaka na kuiteka nchi ya Kanani. Bwana aliahidi ya kuwa angewatia mkononi mwao, na baada ya hapo wangepewa Walawi miji na malisho yake. Hebu tuendelee kwenye sura 21. Endelea sura 21 Yoshua.
Mstari wa 3. Basi wana wa Israeli wakawapa Walawi miji hii pamoja na malisho yake katika urithi wao, sawasawa na hiyo amri ya Bwana.
Walifanya sawa na amri ya Bwana.
Amri ya Bwana ilipitia kwa kinywa cha Musa na ilitumika kura, kupigwa kura. Ina maana Mungu alifanya kazi na kura. Ndio maana nilikusomea kuwa kura bila shaka hufanywa nini, urushwa katika pindo la vazi, lakini ikiwa na mapenzi ya Mungu ndani yake. Ehe.
Kura ikatokea kwa ajili ya jamaa ya Wakohathi, na wana wa Haruni kuhani waliokuwa katika Walawi walipata miji 13 kwa kura katika kabila ya Yuda na katika kabila ya Simeoni na katika kabila ya Benjamini.
Umeona sasa, kura ya kwanza inaangukia Kohathi, lakini inapoangukia Kohathi inakwenda kwa mjukuu wake Kohathi ambayo alipewa kibali kuwa kama mtoto wa Lawi. Nini? Haruni, nyumba ya Haruni wanapewa nafasi ya kwanza kwa Kohathi. Kuna Wakohathi ambao ni wa nyumba ya Haruni kuhani, lakini kuna Wakohathi ambao sio makuhani. So kura inawachagua manani wa makuhani ambao ni wa uzao wa Haruni. Hatimaye wanapewa wapi? Katika mgao wa Yuda, Simeoni na Benjamin. Kumbuka ya kuwa wa Benjamin walipata Yerusalemu kama moja kati ya urithi wao, lakini wakapata maeneo kama Geboa na maeneo mengine katika eneo la urithi wa Yuda. Lakini pia kilichotokea ni nini? Simeoni nao wakapata katika Yuda. Sasa wa kuhani, makuhani wao walipewa katika urithi wa Simeoni, Yuda pamoja na Benjamini, kwa sababu walitakiwa wawe karibu na eneo ambayo ingekuja kujengwa hekalu, maana walitakiwa waje watumike katika madhabahu ya hekalu. Ndio maana nchi ya vilima ya Yuda ndiko walikopewa makuhani, lakini ndiko eneo aliyetoka Zakaria pamoja na Elizabeti waliyekuwa ni wazazi wa nani? Wa Yohana Mbatizaji. Lakini umeona jinsi ambayo watakatifu wa Bwana nini, Mungu anapanga mambo yajayo. Mungu ni Mungu wa hatua kwa hatua. Anajua hekalu ingejengwa wapi. Hekalu ingejengwa Yerusalemu. So anaweka makuhani waliotakiwa kutumika pale karibu na eneo lile. Bwana akuweke karibu na eneo lako la utumishi kwa jina la Yesu. Bwana akuweke katika eneo lako utakayekuwa karibu na nyumba yake kwa jina la Yesu. Bwana akupe eneo karibu na nyumba yake kwa jina la Yesu. Ehe, twende.
Kisha Wakohathi wengine waliosalia walipata kwa kura katika jamaa ya kabila ya Efraimu na katika kabila ya Dan na katika hiyo nusu ya kabila ya Manase miji 10. Tena wana wa Gershoni walipata kwa kura katika jamaa za kabila ya Isakari na katika kabila ya Asheri na katika kabila ya Naftali na katika hiyo nusu ya kabila ya Manase huko Bashani miji 13. Na wana wa Merari kwa kuandama jamaa zao walipata katika kabila ya Ruben na katika kabila ya Gadi na katika kabila ya Zabuloni miji 12.
Umeona sasa ya kuwa baada ya Wakohathi ambao ni wa Aroni, wa makuhani wa Aroni, tayari wanayefuata ni Wakohathi. Kohathi anapata kwa sababu Kohathi alikuwa mzaliwa nini? Mzaliwa wa kwanza, alafu Wagershomu wanapata, alafu Wamerari wanapata. Bwana akufanye kuwa mzaliwa wa kwanza na upate haki ya mzaliwa wa kwanza kwa jina la Yesu. Uwe mzaliwa wa kwanza pamoja na Kristo, na mgao wako itangulie kila sehemu uendapo kwa jina la Yesu. Ukiwa kazini ama kwenye biashara ama sehemu ya kupata, Bwana akutangulize kwenye kura yake kwa jina la Yesu. Hebu twende.
Kisha wana wa Israeli waliwapa Walawi kwa kura miji hiyo pamoja na malisho yake, kama Bwana alivyoamuru kwa mkono wa Musa. Kisha akawapa katika kabila ya wana wa Yuda na katika kabila ya wana wa Simeoni miji hii iliyotajwa hapa kwa majina.
Bila shaka sasa yanatajwa miji. Miji hiyo 48 yanaanza kutajwa hapo. Lakini katika Yuda, Simeoni na Benjamin ni miji waliyepewa makuhani. So miji hiyo inaanza kutajwa hapo. Unaweza kwa wakati wako uandike hiyo miji 13 waliyepewa makuhani, alafu miji 12 waliyepewa Wagersomu ambao sio makuhani, miji waliyepewa Wakohathi wasio makuhani, miji waliopewa Wagersomu na miji waliopewa Merari, miji 48 ukiziandika kila nyumba na miji yake. Maana kila andiko lenye pumzi ya Bwana lafaa kwa nini? Kwa mafundisho. Hebu yasome miji hiyo.
Nayo ilikuwa kwa ajili ya wana wa Haruni wa jamaa ya Wakohathi waliokuwa wa wana wa Lawi, kwa kuwa kura ya kwanza ilikuwa ni yao. Nao wakawapa Kiriath Arba, huyo Arba alikuwa baba yake Anaki, ndio Hebron.
Umeona sasa, hiyo moja kwa moja inatajwa mji wa makimbilio. Tuliona ya kuwa mji wa tatu katika upande wa magharibi wa mto Yordani wa mji wa makimbilio ilikuwa ni Kiriath Arba ambayo ilijulikana kama Hebron. Mji wa pili ilikuwa ni mji wa Shekem iliyekuwa katika eneo la Efraimu, na mji wa kwanza upande wa magharibi mwa mto Yordani wa makimbilio ilikuwa ni Kedeshi katika eneo la urithi wa Naftali. Ehe, endelea.
Katika nchi ya vilima ya Yuda pamoja na malisho yake yaliyozunguka pande zote, lakini mashamba ya mji na vile vijiji vyake wakampa Caleb mwana Yefune kuwa milki yake.
Umeona Caleb akabakia na urithi wake pale pale Kiriath Arba ambayo ni Hebron, lakini kumbuka ya kuwa tayari na makuhani wakapata mji huo, lakini sehemu ambayo iko katika eneo la urithi wa Caleb kama mwana wa Yuda. Lakini Caleb alikuwa ni mwana wa nini? Mkenizi, hakuwa ni Myuda, lakini alivyompokea Kristo, alivyompokea Bwana na kuketi katika taifa la Israeli, alipata kibali cha kuunganika katika Yuda na akafanywa kuwa kiongozi wa Yuda. Ehe.
Kisha wakawapa wana wa Haruni kuhani Hebroni pamoja na malisho yake, huo mji wa kukimbilia kwa ajili ya muuaji, na Libna pamoja na malisho yake, na Yatiri pamoja na malisho yake, na Eshtemoa pamoja na malisho yake, na Holoni pamoja na malisho yake, na Debiri pamoja na malisho yake, na Aini pamoja na malisho yake, na Yuta pamoja na malisho yake, na Bethshemeshi pamoja na malisho yake, miji 9 katika kabila hizo mbili. Tena katika kabila ya Benjamini, Gibeoni pamoja na malisho yake, na Geba pamoja na malisho yake, na Anathothi pamoja na malisho yake, na Almoni pamoja na malisho yake, miji minne. Miji yote ya wana wa Haruni makuhani ilikuwa ni miji 13 pamoja na malisho yake. Na jamaa za wana wa Kohathi Walawi, hao wengine wana wa Kohathi waliosalia, hao waliosalia wao walikuwa na miji ya kura yao katika kabila ya Efraim, nao wakawapa Shekemu pamoja na malisho yake. Na katika nchi ya vilima ya Efraim huo mji wa makimbilio kwa ajili ya muuaji, na Gezeri pamoja na malisho yake, na Kibsaimu pamoja na malisho yake, na Bethoroni pamoja na malisho yake, miji minne. Tena katika kabila ya Dani, Elteke pamoja na malisho yake, Gibethoni pamoja na malisho yake, na Ayaloni pamoja na yake, na Gathrimoni pamoja na malisho yake, miji minne. Tena katika hiyo nusu ya kabila Manase, Taanaki pamoja na malisho yake, Gathrimoni pamoja na malisho yake, miji miwili. Miji yote ya jamaa za Wakohathi waliosalia ilikuwa ni miji 11 na malisho yake. Tena wana wa Gershoni katika jamaa za Walawi waliwapa katika hiyo nusu ya kabila Manase, Golani katika Bashani pamoja na malisho yake, huo mji wa makimbilio kwa ajili ya muuaji, na Beeshtera pamoja na malisho yake, miji miwili. Tena katika kabila Isakari, Kishioni pamoja na malisho yake, na Daberathi pamoja na malisho yake, Yarmuthi pamoja na malisho yake, Enganimu pamoja na malisho yake, miji minne. Tena katika kabila ya Asheri, Mishali pamoja na malisho yake, na Abdoni pamoja na malisho yake, na Elkath pamoja na malisho yake, na Rehobu pamoja na malisho yake, miji minne. Tena katika kabila Naftali, Kedesh katika Galilaya pamoja na malisho yake, huo mji wa makimbilio kwa ajili ya muuaji, na Hamothidori pamoja na malisho yake, na Kartani pamoja na malisho yake, miji mitatu.
Miji yote ya Gershoni kwa kuandama jamaa zao ilikuwa miji 13 pamoja na malisho yake. Tena jamaa za wana wa Merari hao Walawi waliosalia katika kabila Zabuloni, Yokneamu pamoja na malisho yake, na Karta pamoja na malisho yake, na Dimna pamoja na malisho yake, na Nahalali pamoja na malisho yake, miji minne. Tena katika kabila ya Ruben, Bezeri pamoja na malisho yake, na Yahasa pamoja na malisho yake, na Kedemoth pamoja na malisho yake, na Mefaathi pamoja na malisho yake, miji minne. Tena katika kabila ya Gadi, Ramothi katika Gileadi. Tena katika kabila ya Gadi, Ramothi katika Gileadi pamoja na malisho yake, huo mji wa makimbilio kwa ajili ya muuaji, na Mahanaimu pamoja na malisho yake, na Heshboni pamoja na malisho yake, na Yazeri pamoja na malisho yake, jumla yake miji minne. Miji hiyo yote ilikuwa ni miji ya wana wa Merari kwa kuandama jamaa zao. Ni hizo jamaa za Walawi zilizosalia, na kura yao ilikuwa ni miji 12. Miji yote ya Walawi iliyokuwa kati ya milki ya wana wa Israeli ilikuwa ni miji 48 pamoja na malisho yake. Miji hiyo kila mmoja ulikuwa na malisho yake yaliyozunguka pande zote, ndivyo ilivyokuwa katika miji hiyo yote. Basi Bwana aliwapa Israeli nchi yote ambayo aliapa kwamba atawapa baba zao, nao wakaimiliki na kukaa humo. Kisha Bwana akawapa raha pande zote sawasawa na hayo yote aliyokuwa amewapia baba zao, wala katika adui zao wote hakusimama hata mtu mmoja miongoni mwao mbele zao. Yeye Bwana akawatia adui zao wote mikononi mwao. Halikuanguka neno lolote katika jambo lolote lilokuwa ni jema ambalo Bwana alikuwa amelinena katika habari ya nyumba ya Israeli, yalitimia mambo yote.
Bila shaka tunaona ya kuwa Bwana anaikamilisha ahadi aliyeahidi wana wa Israeli kupitia baba zao. Nitakusomea baadhi ya ahadi hizo, lakini anaikamilisha kwa kuwapa Walawi miji ya makimbilio, lakini miji ya makimbilio pamoja na miji ya kawaida 42, miji ya makimbilio 6 na miji ya kawaida 42. Kwa jumla Walawi walipewa miji 48, lakini kila mji ilikuwa na malisho yake. Ina maana wana wa Lawi wao walikaa katika miji. Kumbe tunayekaa mjini sisi ni wana wa Lawi. Hujajua kama unakaa mjini, wewe ni mwana wa Lawi. Walawi walikaa katika miji, lakini wakiwa na malisho yao. Malisho iwe ni sehemu yako ya kwenda kutafuta pesa, iwe ni sehemu yako ya kwenda kutafuta maisha, lakini mji wa Dar es Salaam iwe ni mji wako kama Walawi walivyoketi katika ile miji 48. Umeona ya kuwa Mungu anawapa wote, hata wale ambao hawakustahili kupokea urithi. Inawezekana wewe hauna urithi kwa baba na mama, inawezekana wewe huna urithi katika ukoo na kabila lako, inawezekana wewe huna hata kipande cha kiwanja, lakini Mungu akupe mji na malisho yake kwa jina la Yoshua. Mungu afanye mji wako pamoja na malisho yake kwa jina la Yoshua. Kumbe tunahitaji tupate mji. Sisi ambayo tumefanyika kuwa ni taifa la kimakuhani, uzao mteule na tunu kwa Bwana, ili tutangaze fadhili zake. Sisi inatakiwa tuwe nini? Turithi ama tukae katika miji, tuwe na miji na malisho yake. Nini? Kumbe tukiomba na miji na malisho yake tunaweza tukapiga hatua. Sema, kuanzia leo mimi nimejua ukweli ya kuwa mimi ni wa kabila la Lawi, wa nyumba ya Aruni, mimi ni kuhani pamoja na Kristo. Bwana akawapendelea kupitia kura iliyopigwa Shilo kwa ajili ya wana wa Lawi wa kabila la Kohathi ambao ni wa nyumba ya Aruni, wakapewa miji 13 maeneo yaliyopo karibu na Yerusalemu. Nami nipate mji wangu pamoja na miji ya makimbilio, pamoja na miji ya kawaida na malisho yake, nami nisipungukiwe na mapato, nisipungukiwe na uchumi ulio njema, nisipungukiwe na fedha, niwe na mji na malisho yake, Niwe na mji wa makimbilio, mji wa makimbilio ikiwa ni nyumba ya Bwana na eneo nayeishi, ikiwa ni mji na eneo nayetafuta pesa, ikiwa ni malisho ya watu wangu, nami napokea mji, napokea mji wa makimbilio na malisho yake, napokea mji wa kawaida na malisho yake, nami Bwana nikamilike Baba kuanzia leo kwa kupokea Baba wa rehema mgao wangu kutoka kwenye ufalme wako, mgao wa afya njema, mgao wa hatima njema, mgao wa baraka, mgao wa kuwa mwana wa ufalme, mgao wa kubeba injili ya kweli, mgao wa kupenya katikati ya korona, mgao wa kutopata korona, mgao wa kuishi miaka mingi, mgao wa kubeba injili ya kweli, mgao wa kuelewa jina la Bwana, mgao wa kumwelewa Bwana, mgao wa kumjua Bwana katika jina la Bwana. Jinsi uwepo wa Bwana ilivyotamia miji ya makimbilio, Bwana aitamie miji yangu ya makimbilio. Bwana aitamie miji yangu kama alivyoitamia miji ya Walawi na akawapa na malisho yake. Bwana unipe na malisho ya miji, nami niwe huru Baba ndani ya miji ya makimbilio, jinsi ilivyolindwa na uwepo wako Bwana. Jina lako litukuzwe Bwana. Hata Bwana ninapotoka hapa leo Baba, fungua njia zangu katika miji mikubwa mikubwa, nami nipate Baba mji wangu na mji wa makimbilio na malisho yake Bwana. Na Baba natukuza jina lako kwa ajili ya Baba wa rehema kunipa urithi katika sura zilizotangulia, na sasa kunipa mgao wangu katika mji na miji ya makimbilio pamoja na malisho yake yote, na katika jina la Bwana. Na mtu mmoja aseme haleluya. Sura hiyo inakamilika kwa kusema ya kuwa hapakusalia hata jambo moja Bwana aliyewaahidi mababa za wana wa Israeli ambao haikutimia. Maana kila ahadi Bwana aliitimiza. Hakuna kabila aliyesimama, hakuna mtu aliyesimama mbele ya wana wa Israeli Kanani. Tayari Bwana akawapa raha. Asiupo mtu akusimama mbele yako katika siku chache zilizobaki kwenye mwezi huu, asiupo mtu akusimama mbele yako katika miezi iliyobaki kwenye mwaka huu. Bwana akupe nchi ya ahadi 2020 na asiwepo mtu wa kuweza kukupinga. Ahadi za Bwana zote kwenye nafsi, roho na mwili, kwenye maisha yako itimie, kwenye hatua zako, kwenye nyota yako, kwenye kibali chako itimie katika jina la Yesu. Sasa ni ahadi gani hizo? Hebu soma hapo, nitakuwa namaliza hapo na kuomba Mungu. Soma Mwanzo 13 mstari wa 15. Unaposema baba zao unasema Ibrahim, unasema Isaka, unasema Yakobo. Wao wanaitwa mababa. Ndio maana kizazi cha kwanza kinaanzia kwa watoto wa Yakobo na kuenda mpaka kizazi cha nne ambao watoto wake wanakuwa ni ile kundi ya wakina Lawi na ndugu zake. Unakwenda kwa Kohathi na ndugu zake, unakwenda kwa Amram na ndugu zake, alafu naishia kwa Musa ama Haruni na ndugu zake. Ehe, soma.
Maana nchi hii yote uionayo nitakupa wewe na uzao wako hata milele.
Bila shaka anaonyeshwa nchi gani? Nchi ya Kanani angepewa Ibrahim na uzao wake. Soma 15:18 Mwanzo 15:18.
Siku ile Bwana akafanya agano na Abrahamu akasema, uzao wako nimewapa nchi hii kutoka mto wa Misri mpaka huo mto mkubwa, mto Frati.
Bila shaka Bwana akamwahidi, na si mara moja. Neno likitajwa kwenye Biblia zaidi ya mara mbili ama zaidi ya mara moja, ina maana imedhibitika. Neno la Bwana lidhibitike kwako kwa jina la Yesu. Soma 26 mstari wa 3 nikihitimisha sura hiyo na hiyo eneo hilo unayesoma.
Kaa ugenini katika nchi hiyo, nami nitakuwa pamoja nawe na kukubariki, maana nitakupa wewe na uzao wako nchi hizi zote, nami nitakifanya imara kiapo nilichomwapia Ibrahimu baba yako.
Bila shaka hiyo sasa si Ibrahim, ni Isaka ambayo Mungu anamwahidi ya kuwa angepewa ile nchi ambayo Mungu Baba alimwahidi baba yake ambao ni Ibrahim. Bwana atimize ahadi zake zote alizopanga kwa ajili yako na uzao wa baba na uzao wa mama kwa jina la Yesu. Na atimize ahadi zake zote juu yako, ambayo yalikuwa hayajatimia yatimie, ahadi ya afya njema, ahadi ya hatima njema, ahadi ya kupiga hatua, ahadi ya kumtumikia Mungu, ahadi ya kumiliki urithi wako, ahadi ya kumiliki miji ya makimbilio pamoja na malisho yake yote kwa jina la Yesu. Kabla sijaomba, nani mwenye swali?
Nilipokuwa nimekaa hapa nilifikiria sana, nikaona yani pale naposoma Biblia, yani nilitaka yani niwe naandika na mimi.
Bila shaka kufanya hivyo, andika chini unaposoma. Mtu mwingine tena, mtu mwingine tena mwenye swali, maneno. Ukisoma bila shaka inatakiwa andike ili usisahau. Unaposoma fupisha, unaposoma andika dondoo muhimu. Unaposoma soma sura hiyo, soma kwa utulivu tena, soma kwa kutafakari, alafu angalau andika mambo muhimu yatakaye kukumbusha hiyo sura. Ukikumbuka hayo mambo muhimu, basi unaweza kukumbuka sura yote. Usisome Biblia pasipokuwa na peni, angalau na daftari. Watu wengi husoma Biblia kama kana kwamba anasoma gazeti. Tumeambiwa wana wa mataifa, maana wana maarifa kuliko wana wa nuruni. Pata picha, mtoto anasoma miaka 7 shule ya msingi, miaka 7 kuanzia kwenye kichekechea vijidudu vidudu mpaka kwenda darasa la 7, miaka karibu 10. So umeona akitoka hapo anaingia kwenye shule ya elimu ya sekondari, elimu ya chuo, miaka zaidi ya 15 mtu anasoma apate maarifa ya itakayempeleka kwenye kufanya kazi. Lakini Biblia unataka usome tu ili ujue. Huwezi kusoma bila kujua pasipo kuongozwa. Ndio maana soma Biblia, hizi maswali utafundishwa, utaelewa. Nani mwingine mwenye swali ya maneno kabla sijamshukuru Mungu? Mwingine mwenye swali ya maneno kabla sijamshukuru Mungu? Huwezi kubaki jinsi ulivyo kama kweli ukiweka kwenye matumizi hayo mambo ambayo Mungu anatufundisha hapa. Ndio maana hatusomi vipengele. We don't read only verses. We read the whole chapter, chapters, books, and we read Old and New Testament. Tunasoma si mistari tu, bali tunasoma sura, soma kitabu, tunasoma Agano la Kale na Agano Jipya, mpaka Biblia iwe sehemu ya maisha yetu. Biblia ni sehemu ya maisha yangu, ndio maana Biblia imenibadilisha. Shetani amepofusha dunia. Ukienda kule kwa wazungu watu wanasoma mstari mmoja, hata hapa kwetu watu wanasoma mstari moja moja. Ukisoma mstari moja moja huwezi kujua Biblia. Soma kitabu chote. Ukisoma kitabu cha Mwanzo utajua jinsi Roho Mtakatifu alivyomfumbulia Musa habari za uumbaji. Hakuwepo, lakini aliandika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza kana kwamba alikuwa anaona mambo yanayotokea, alikuwa anaona katika ulimwengu wa kiroho. So ukisoma kitabu cha Mwanzo utajua jinsi Musa alivyoelezea habari za Mungu kwa mtazamo aliyefunguliwa na kwa wale walengwa wake aliyewalenga. Ukisoma kitabu cha Ufunuo utajua jinsi Mungu alivyomfunulia Yohana maono ya mambo yajayo siku ya mwisho. So huwezi kumjua Mungu pasipo kusoma vitabu vyote 66. Kila kitabu kimeelezea Mungu kutokana na jinsi Roho Mtakatifu alivyomfunulia yule mwandishi. Bwana Yesu asifiwe. Nani mwingine mwenye neno maswali? Ninaomba. Baba, asante kwa yote uliyotenda katika maisha yetu. Tumekupata, tumekusoma na tumekuelewa Bwana. Bwana, miji tumeyapokea na miji ya makimbilio na malisho yake Bwana. Baba, tuanze kuona neema kama baba wa rehema Walawi, kwa baba wa rehema familia zao walivyopata Baba miji yao na miji ya makimbilio pamoja Baba wa rehema na malisho yake. Sisi kama wana wa Haruni Baba makuhani pamoja na Kristo, Baba, tupe kibali ya kuwa karibu na Yerusalemu, sehemu itakavyojengwa hekalo lako, ili tupate kutumika. Jina lako litukuzwe. Gusa taifa letu Baba, uiepushe Baba mbali na virusi vya korona. Hata wale waliopata virusi vya korona tunatamka uponyaji jina la Yesu. Tangazo uponyaji kwao kwa jina la Yesu. Tunazidi Baba kuangamiza kwenye ulimwengu wa kiroho na kimwili virusi vya korona. Na Baba, kumbuka Baba wa rehema mataifa ya Ulaya, kumbuka mataifa Amerika ya Kusini na Kaskazini, kumbuka Baba wa rehema bara Baba wa rehema ya Asia, kumbuka bara ya Arktika na Antarctica, kumbuka mabara yote saba Neno lako liende katika mabara yote saba Baba, ikifunga Baba upepo huo mbaya wa Baba virusi vya korona, neno lako litamie watu wako Baba. Kama korona ikiwaangamiza, watasikiliza injili wapi? Wengi wanaangamia pasipo kusikia habari njema ufalme wako. Ipulizie mbali upepo huo na upotee kwa jina la Yesu. Ninafunga ila zote za mabaya, na ninafunga korona Baba kuwa watu kwa jina la Yesu. Nafunga korona kuwa watu kwa jina la Yesu. Nafunga korona kuwa watu kwa jina la Yesu. Na Baba, nyosha mkono wako juu ya wote wenye virusi vya korona. Baba, funga mauti ili wapate kuishi, wapate neno lako Bwana. Nami natukuza jina lako Bwana, kwa kuwa wewe ni mtakatifu, mtakatifu, katika jina la Yesu. Na mtu mmoja aseme amen. Basi ubarikiwe sana, ubarikiwe sana na sana na sana na sana, mtu wa Mungu. Unaweza ukapata ibada hiyo kwenye Facebook, Periscope, Twitter, Instagram, lakini pia unaweza ukaipata kwenye YouTube. Unaweza ukatoa sadaka yako kabla hatujaenda nyumbani, na kama una simu ya kurekodi, huwa na rekodi, baadaye unakwenda unasikiliza tena. Mimi narekodiga alafu nakwenda kusikiliza nyumbani. Kwa nini rekodi na kwenda kusikiliza nyumbani?